Kishki TV, nuru ya dini yako.
Khalid Mfaume, katibu mtendaji ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar.
Mwinyi ilikuwa kwangu kama baba yangu, kama mzee wangu, na yeye melezi wa Al-Hikma.
Yeye ndio aliyokuwa mamlaka hiyo. Karibu Sheikh.
Na yani leo watu wanaona hikma, juhudi unafanya na mashindano yote na kila kitu husika Al-Hikma, ilikuwa Allah Taala ni sababu kafanya hii fadhila, lakini baada ya Allah Taala sababu ilikuwa ni mzee Mwinyi, ilikuwa mzee wangu na niko karibu sana naye, namjua sana, namsafiri naye sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote wakuu wa kitaifa, waheshimiwa viongozi wastaafu, viongozi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mzee alikuwa mzee mtu yani anaheshimu watu, yani anatawadhu kupitia kiasi, nyenyekevu mpaka ya ajabu. Kama ana mambo yake ya nyumbani, mfano kama ataka kuozesha siku moja binti yake, anaweza kunipiga misimu aniambie, bana Sharifu njoo, mimi naenda kwake, maana mimi nyepesi, yeye ni mzee na umri hii.
Tunatambua kila mmoja nafasi yake na heshima yake, tunatambua uwepo wake.
Lakini kitu ajabu, mzee ananipiga simu anasema kesho nakuja kwako.
Nimetakiwa nitoe neno la shukurani kwa niaba ya familia, lakini kabla ya neno hili la shukurani kuna tangazo ambayo tunaarifiwa kesho saa 5 asubuhi kutakuwa na hitima kule nyumbani kwa marehemu Bweleo.
Nini mzee wangu? Haya, mimi nakuja kwako, usisumbuke, mimi nitakuja. Asema hapana. Anakuja ananiambia mimi taarifa, mfano tu binti yake imeposwa harusi siku fulani. Yani mzee wetu tumekosa mzee, tuna huzuni kubwa sana kama Al-Hikma, kama Watanzania, kama Waislamu.
Saa 5 asubuhi itaanza hitima pale nyumbani. Kwa hivyo tunaarifiwa sote hiyo hitima inshallah. Sasa nakuja hili la pili la shukurani
Lakini hii kazi ya Allah Taala, kazi ya Allah haina dosari au hana makosa.
kwa niaba ya familia ya marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi, inatoa shukurani za dhati
Lakini sisi yote tutakufa, tuondoka duniani. Mzee Mungu amrehemu, tuna huzuni, lakini tuendelee kumwomba Allah Taala amlaze sehemu mwema peponi inshallah.
kwenu wote ambao mlioshiriki katika msiba huu. Shukurani hizi kwanza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Mzee Mwinyi alikuwa na nafasi kubwa sana katika nchi hii, lakini watu wengi wanamtaja kama mcha Mungu.
Samia Suluhu Hassan, pamoja na makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Waziri Mkuu wa
Kwa viongozi wengine ambao wanakuja na waliopo wanaweza wakajifunza kitu gani?
Alhamdulillah, wallahi mimi mzee alikuwa naye karibu sana zaidi ya miaka 20.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali na viongozi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Alikuwa mtu haonei, anaweza kusikiliza, anapenda sana dhikri, Qur'ani.
Familia hii inawashukuru sana toka pale ambapo ilipotolewa taarifa ya kuwa Mzee Ali Hassan Mwinyi anaumwa mwezi wa Novemba.
Mimi kanaambia anasoma kila siku juzuu 3, haachi mpaka aumwe kabisa.
Wengi tulishirikiana katika kumwombea dua katika kipindi kile cha ugonjwa mpaka mauti yamemfika mzee wetu huyu.
Na alikuwa anajali watu, anaogopa Mungu.
Kwa pamoja tumeendelea kushirikiana katika kumwombea dua mzee wetu katika visomo mbalimbali, na sasa tumehitimisha safari yake hii hapa.
Mara mwisho kaniambia mimi umri imefika hivi, Sharifu, niombe tu Allah Taala atistiri kwa husnul khatima. Alipunda alikuwa mcha Mungu, atoa dhikri, atoa sadaka chini chini.
Familia inakosa maneno mazuri ya kuwashukuru, lakini itoshe kwamba inakushukuruni sana.
Ilikuwa mtu kweli, yani siwezi kusema yote wasifa yake, lakini alikuwa mcha Mungu kabisa, mcha Mungu, anaogopa Mungu, na kila mara kila unaleta kwake mambo ngumu, hamna shida, itakuwa nzuri, Mungu atafanya nyepesi.
Lakini pia shukurani hizi ziende kwa viongozi wa dini wote walioshiriki. Tuna mashehe zetu ambao kwa shukurani za dhati kabisa familia inamshukuru Said Ahmad Ahmad Badawi mwenye baba, mwenyekiti wa Baraza la Fatwa Kenya, Sheikh Abubakar Zuberi Mbwana, mufti wa Tanzania, na mashehe wote kwa ujumla wao.
Maana alikuwa mcha Mungu sana, mtu wa Qur'ani, mtu wa dhikri, yani dhikri la kusudia anataja Mungu sana. Mtu alikuwa afwan anapenda Mtume Muhammad sallam, kumsalia Mtume
Familia inakushukuruni sana na haina cha kuwalipa, bali inakuombeni na nyinyi Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri.
sallallahu alaihi wasallam, mpaka siku amepata tunzo ya King Faisal 2022.
Familia hii inasema ilitamani sana, kwa sababu mliwaunga mkono katika kipindi kile cha ugonjwa, na baada ya kwamba mzee kufariki tumeshirikiana.
Alikuwa yeye mke wake Bi Hadija yuko Jerumani anaumwa, ameshindwa kukataa kumwacha, ameshindwa kuacha wakati yuko mzima.
Huu ni wema mkubwa ambao wao wanadhani na wanauthamini kwamba amewaunga mkono na wamefarajika sana. Walitamani wakulipeni kama vile ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu, yoyote anayekufanyieni wema na nyie mlipeni wema.
Kaniomba mimi niende kwa niaba yake, lakini baadaye watu kule wanasema lazima kama yeye haji, lazima mmoja katika vijana wake awaje. Basi tumeondoka mimi na vijana wake wawili, tumeenda kule.
Fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu hatta tarau annakum kafatumuhu, lakini kama ikiwa cha kumlipa hamna, muombeni dua.
Ilikuwa mzee Mwinyi yuko mtu mzuri sana, tunamdhania hivi, tunaomba Allah Taala amjalie kama tunadhania sisi vizuri.
Familia inaona kwamba tumewafanyia wema mkubwa sana, inatamani itulipe, lakini cha kutulipa.
Wala nuzaki Allah ahad, wala nuzaki Allah ahad. Naam.
Kishki TV, nuru ya dini yako.